Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Usilie, usiumie.
Kulikoni? Mbona umekuja umefura kama mbogo? Vipi mpenzi, umebadilika? Ni nani huyo?
Maliza hicho chakula uende kwako.
Niondoke?
Wanasema
Nimesema maliza hicho chakula uondoke.
Kwa nini?
sikose sikurupukie ndoa.
Sitaki kukuona.
Ona wakumfuta chozi ndo anayemliza.
Blandina, dada yako ameninunia. Au hajapenda mimi kurudi hapa.
Hebu achana naye bwana. Mimi sitaki hata kumsikia. Maana nimeshagundua kwamba ndio mnafiki yangu namba moja.
Kivipi?
Yaani huwezi amini. Nilimsikia anamwambia kaka eti amtafutie mwanamke wa kuoa. Na kaka anajua kwa mimi Ibrahim namtaka.
Lakini naye umezidi. Unapata wapi nguvu ya kuwa na hisia na kakako?
Wewe, sitaki unafiki wako, sawa eh?
By the way, moyo wangu unaniuma sana. Kwa nini Mlito alimzungumzia vibaya Ibra na kujifanya yupo kwenye mahusiano na Moses?
Mimi sidhani kama Mlito kule anampenda Ibrahim.
Kama ni hivyo, tufanye ima ajue ukweli wa maisha ya Ibrahim. Itakuwa rahisi yeye kuachana naye.
Wewe Spolo una akili kweli wewe? Eh? Yaani Mlito kabisa hajui kwamba Ibrahim ana hela. Na unajua sasa Mlito yuko after money. Yaani akijua tu tumekwisha.
Blandina.
Abeka. Jamani kaka. Ungekuwa uogi ubadilishe haya manguo.
Wewe.
Sio kwani una shida gani kaka? Au nimuite Aisha aje akuvue?
Maana yangu sio hiyo bwana.
Sasa una maana gani? Au mimi sina uhuru kaka?
Aya, usijisikie vibaya nivue. Spora, unafanya nini hapa?
Kaka, mimi ndio nilomwalika Spora tuje tukae naye maana hana kwa kukaa.
Umeniacha mimi na kwenda kwa wewe mwanamke wako. Kwa nini?
Unazungumzia nini wewe?
Namzungumzia Mlito. Unajidhalilisha. Ona ulivyo. Umevaa minguo ovyo ovyo. Yaani kama mzee. Hujithamini, unashindwa kujivunia kuwa na mimi. What do you want?
Wewe mambo ya Mlito amekwambia nani?
Kaniambia Blandina. Na kwa taarifa yako, nimeenda mpaka nyumbani kwake.
Nini?
Sasa unaenda wapi jamani?
Spola, unafanya nini jamani?
Kuhusu nini?
Wewe Spola hutakiwi hapa. Naomba uondoke. Unaona mpaka mfanya Ibra ameanza kunikasirikia.
Utajijua mwenyewe. Mimi nimemwambia ukweli. Uende ataka naye mbali.
Hivi Spola, akili yako inafanya kazi kweli wewe? Yaani hapo ndipo akili yako ilipoishia, si ndio? Unaishi humu ndani kwa nguvu yangu mimi. Kama vipi ondoka bwana, nitajua mwenyewe Ibrahim nampataje.
Basi bana. Si tumekubaliana tuna dili la pamoja. Tuungane, umoja ni nguvu.
Definition, definition, definition. Definition of love.
Kwa rafiki yangu hutaki hata kuingia ndani, unaishia getini.
Nimesikiliza wito wako tu Mrito. Napaswa kuelekea kazini.
Sawa Madam Nesi. Mimi nimekuita ili tuongee, tuzungumze yaliyopita, yaishe ili urudi nyumbani.
Mimi kurudi hapa sahau Mrito.
Jamani, kwa nini sasa?
Kwa sababu ulinifukuza.
Mbona roho yako inahifadhi mambo moyoni? Kosa ni kurudia kosa, au kwa sababu umejipata shoga yangu?
Naomba usinielewe vibaya Mrito.
Yaani mimi nimekupambania kweli upate kazi nzuri. Umepata, lakini umejisahau ndani ya muda mfupi sana. Eh? Mimi na wewe ni ndugu. Haya mambo ya mali ni ya kidunia tu. Yaani mwenzako naumwa nakosa hata mtu akunipikia uji. Kweli Jaki?
Unaumwa?
Ndiyo. Yaani wiki yote hii nipo kitandani. Leo tu ndo nimepata ahueni, nimeliona jua, nimetoka hata nuru usoni imeanza kurudi. Yaani ungesikia mimi ni marehemu.
Na mbona hukunitaarifu na wakati namba yangu unayo?
Sasa mimi nilihofia, nikasema huyu naweza nikampigia akanitukana, akanijibu vibaya, nikasema tu ngoja nitulie.
Basi sawa, nitarudi nyumbani. Ngoja kwanza niwahi Mrito. Kuna mgonjwa private naenda kumfuata kabla sijaelekea hospitali.
Sawa rafiki yangu, kila la heri Jaki wangu, sawa?
Okay.
Bye.
Haya, bye.
Haya.
Urudi tu tusaidiane kulipa hizi bili. Maana yamenifika hapa. Afadhali.
Hello. Samahani, nimeingia bila idhini yako. Mimi ni yule nesi tuliyozungumza kwenye simu. Ibrahim.
Jack, nipo ofisini kwa Moses. Kuna shughuli kidogo aliomba nimsaidie.
Usijali, nimeshangaa maana sikutegemea ni wewe.
Hata mimi sikutegemea. Sauti yako kwenye simu imebadilika sana.
Kwa hiyo wewe ndo mgonjwa?
Ndio, karibu keti.
Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love.
Unapata muda wa kupumzika kweli?
Kidogo sana.
Pressure iko juu kwenye kiwango ambacho sio kizuri sana wala sio kibaya, lakini unapaswa kupambana na changamoto zote zinazokukabili ili usiwe na matatizo ya moyo. Nitakuandikia dawa, utakuwa sawa.
Jack, wewe ni nesi au daktari?
Mimi ni daktari, lakini nilipopata kazi ya unesi sikuwa na sababu ya kukataa, maana nimepata tabu sana kuipata.
Hivi karibuni utakuwa daktari.
Sio rahisi, acha nijipe tu muda wa kutosha. Sasa ngoja niende nikakuchukulie dawa hapo pharmacy kabla sijaenda kwenye majukumu.
Nitashukuru sana.
Karibu.
Kinachokuchekesha?
Si nimekumbuka ulivyomng'ata mteja.
Mteja?
Ndiyo, kwani kukwambia kwamba alikuwa anajiuza?
Mlito. Na kuheshimu, naomba ujiheshimu, sawa eh?
Wewe ndo hujiheshimu. Ungekuwa unajiheshimu usingemharibia dadako. Yaani yule kaka amempenda sana dadako. Lakini wewe kwa sababu una roho ya kisikoro kwinyo umeenda kumharibia. Kulikuwa kuna haja gani wewe ya kwenda kumwambia kwamba yuko mjini?
Mlito. Yaani hapo sema tu nimekuharibia mchezo wako. Hata hivyo, dadangu hata hamtaki yule mkaka. Na akija kunitafuta tena nitamtukana.
Jinga kweli wewe, muone kule.
Mtapigana mimi nikishaondoka. We Mlito, si nilikupatia onyo kae mbali na mwanaume wangu? Nadhani kunielewa eh? Kaa mbali na Ibra wangu. La sivyo nitakutafutia waoni.
Mbavu. Na siku nyingine nitakumwagia maji ya moto. Huwezi ukatoka ulikotoka unakuja kuchimba biti nyumbani kwangu. Alafu mwanaume mwenyewe Ibrahim. Naletea upumbavu na nikitoka hapa nisiwakute.
Unacheka nini sasa?
Nimefurahi tu. Ndo kazi yake kumwagia watu maji. Haya, tuondoke.
Samahani, nimeanza kujizoesha kuingia bila kupiga hodi.
Lakini kwa sababu sikutaka kukushtua.
Jack, wala usijali, kuwa na amani kabisa.
Okay. Hii dawa nimekuletea ni kwa ajili ya kupunguza maumivu tu, lakini pia unapaswa upunguze vyakula vyenye chumvi nyingi, mafuta mengi. Kingine nimekuletea juisi hapa pamoja na biskuti uweze kula ili upate nguvu, itakusaidia kupata nguvu. Pia ili uweze kumeza dawa lazima upate kwanza hivi vitu. Haya, shika dawa hii.
Ah, bana Jack, mimi siumwi.
Mimi ni daktari wako, kumbuka.
Hata hivyo unajua mimi sipendi dawa jamani.
Jikaze kijana, kunywa tafadhali. Safi kabisa. Sasa baadaye nitapita pale gengeni ili nijue maendeleo yako. Au utakuwa umepumzika?
Gengeni nitaenda kama kawaida.
Okay. Kwani bosi wako Moses atarudi lini?
Bosi Moses atarudi kesho kutwa.
Haya, sawa, kwa heri.
Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love. Anayejua maana ya mapenzi anambie. Mimi ananichanganya. Unayempenda kupendi usimpenda. Kafa kaozeana. Hayana leseni la yatakuendesha. Ukiwa masikini yatakutesa.
Dada, dada.
Utapenda sababu ya pesa ukiwa na mali.
Dada.
Na unaweza kusibeba maji kwa tenga. Taa nyekundu.
Samahani.
Bila samahani kipenzi.
Najua haunifahamu, lakini mimi naitwa Violet, ni mpenzi wa Moses.
Oh, nimefurahi sana kukufahamu.
Nilikuwa nina mazungumzo na wewe kidogo, kama dakika 2 hivi kama hautojali.
Sawa, haina shida, japo ninawahi kazini.
Naelewa, lakini mazungumzo hayatochukua muda mrefu. Kama hautojali, naomba tutafute sehemu tulivu tuzungumze.
Hapana, ninawahi kipenzi.
Sawa. Nimeelekezwa kwamba wewe ni ndugu wa Mlito. Na hapa nilikuwa nakuja kwako, lakini kama bahati tumekutana njiani. Dada, Moses ni mwanaume ambaye nampenda sana. Na tumetoka mbali mimi na yeye. Nimejaribu kuzungumza na Mlito kiungwana tu, lakini naona anakuwa mkali. Hivyo basi, naomba wewe unisaidie kuongea na Mlito. Tamaa ni mbaya na zinaponza. Naomba aachane na Moses haraka iwezekanavyo.
Sawa. Pole sana kwa changamoto iliyokukuta. Mimi nitajaribu kuzungumza naye.
Sawa, nashukuru.
Kuwa na amani kipenzi.
Sawa.
Haya, bye.
Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition.
Kwa hiyo unapika na nini?
Sinaweka nyama. Au unataka niupike hivyo hivyo?
Upike tu. Mimi kupika siwezi.
Wewe unaazimwa. Je, nimepika mimi chakula?
Ndio sema siwezi.
Jiandae tu ujifunze kupika. Unafikiri nani atakuwa anakupikia kila siku hapa?
Huyu naye ananifuatafuata kila sehemu. Sitaki kushoga naye kabisa.
Mmeanza kujazana. Nitawafukuza sasa hivi.
Yaani nimechoka, niko hoi hatari. Blandina, naomba ukaniletee ndani kiti nikae. Kaa chini dada, au nikuletee kiti cha mibai.
Udugu wangu, huu mguu unaouona hapa, nimetoka kwa Mlito, nimemsuuza vipi?
Umemsuuza?
Eh. Nimekutana na yule sijui dada yake, yule sijui ni mdogo wake, nikamwambia naomba ukamwambie ndugu yako aachane na Moses wangu haraka sana.
Ehe, akasemaje?
Atasemaje? Kasema atazungumza naye.
Lakini jamani, Mlito hata hatoki na Moses.
Unamaanisha nini? Anatoka na nani sasa?
Na Ibra wangu amethibitisha hilo kwa mdomo wake mwenyewe, na sisi tumetoka kwake leo.
Wewe
Vai, kuna umuhimu wa kurudi kwa babu.
Kwani unaongea maneno hapo sasa?
Hamna haja ya kuogopa. Blandina sasa hivi ni mwenzetu, hamna haja ya kumficha.
Kama ndio hivyo haya.
Babu gani jamani?
Tuna mikosi. Kuna mtu alitusaidia kuondoa nuksi, ndio maana Ibra akarudi kwangu. Kama vipi nawe nikupeleke arudi kwetu.
Kaka, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kumbe Spola alikuendea kwa mganga. Na ndio maana kutueleza si kwa Mlito. Spola ni mchawi. Na alompeleka kwa mganga ni shugaki huyo Violet.
Eh?
Definition, definition, definition. Definition of love. Definition, definition, definition. Definition of love. Anayejua maana ya mapenzi anambie. Mimi ananichanganya. Unayempenda kupendi usimpenda. Kafa kaozeana. Hayana leseni la yatakuendesha. Ukiwa masikini yatakutesa. Utapendwa sababu ya pesa ukiwa na mali.